Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Akiwa katika mahojiano kwenye KTN News, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Uasin Gishu Gladys Boss SHOLLEI alifichua ni kwa nini anamhurumia kiongozi wa chama cha AZIMIO Raila Odinga na makosa ambayo maejenti wake walifanya katika ukumbi wa BOMAS of Kenya wakati wa kuhesabu na kuhakiki kura. Gladys Boss SHOLLEI alifichua kuwa wakati UDA ilikuwa na watu wanaofanya kazi kuhakikisha kuwa matokeo yalikuwa yakitangazwa ni sahihi, maejenti wa Raila walijitokeza kwenye BOMAS of Kenya mikono mitupu, na kitu pekee kilichokuwa kikifanywa ni kuwatupia lawama mawakala wa UDA bila udhibitisho. SHOLLEI alisema kuwa kompyuta yake ndogo ilinyakuliwa kwa madai kuwa aliiba nyaraka na hadi wa leo washtaki wake hawajaweza kuwaonyesha Wakenya walichokuwa wakitafuta. Nikiarejelea maneno yake, Gladys SHOLLEI alisema hivi: "I feel sorry for Raila Odinga. He does not have any troops because they came to BOMAS of Kenya with empty hands. Their job was to look for who is stealing without using proper procedures. On the other hand, we had all the forms loaded on our laptops and the video clips of the announcements. We had amazing young people working for the president-elect at that time." Vilevile, SHOLLEI alifichua kwamba vijana waliokuwa wakimfanyia kazi Ruto waliendelea kukagua walichokuwa nacho kwenye kompyuta zao za mikononi, kile ambacho msimamizi wa uchaguzi alikuwa akileta BOMAS na kilichokuwa kwenye lango. Vilevile alisema kuwa maejenti wake Raila Odinga walifika BOMAS bila chochote na kwamba anapaswa kujua hana mtu wa kumfanyia kazi hata kama anapinga matokeo. Vilevile alimwambia Raila kwamba watu wake wanamdanganya kwa sababu hata wakala mkuu hakuwa na kumbukumbu, alikuwa akizunguka tu na kupiga kelele. Naam, basi ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.